Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Hujambo mpendwa mtazamaji unayetufuatilia kupitia channel yetu ya HMG. Karibu tuangazie ndani ya HMG tukiangazia ama tukilimulika gereza la Guantanamo.
Habari, karibu katika grupu la HMG kwa shilingi 2500 kila mwezi. Jipatie makala bora katika WhatsApp. Jinsi ya kujiunga: ili uweze kujiunga katika grupu la HMG Africa na magrupu ya HMG ya kupasa kulipia shilingi 2500 kila mwezi kwa namba yetu ya simu ya M-Pesa. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 7 58 38 99 40. Ukishafanya muamala huo, una screenshot na kututumia WhatsApp muamala ama kuforward message ya muamala katika WhatsApp yetu. Baada ya hapo unakuwa umejiunga katika HMG WhatsApp kwa makala bora, makala zenye kusisimua. Jiunge nasi WhatsApp. Karibu katika HMG WhatsApp. Karibu katika makala bora. Karibu turudi nyumbani. Back to Africa Movement.
Guantanamo ni jina la kituo cha kijeshi cha Marekani chenye eneo la kilomita 1176 kilichopo kwenye kisiwa cha Cuba. Eneo hili lilikodishwa na Cuba kwa Marekani mnamo mwaka 1903 kwa muda miaka 99. Wakati ule Cuba ilitawaliwa na wanajeshi wa Marekani baada ya vita vya Marekani dhidi ya Hispania ya mnamo mwaka 1898. Marekani ilidai kibali cha Cuba kwa kutawala kwake juu ya Guantanamo Bay kama sharti kabla ya kuondoa jeshi lake. Kwa sababu hiyo, serikali ya Cuba ya mapinduzi ya mnamo mwaka 1958 haikutambua tena mapatano haya kwa sababu inadai Cuba ililazimishwa kijeshi kukubali. Marekani imejenga bandari ya kijeshi pamoja na uwanja wa ndege na huwa na kikosi cha askari takriban 9500. Kuna ukuta na fensi ya kutenganisha kituo hicho na maeneo chini ya serikali ya Cuba. Tangu mnamo mwaka 2001 kambi la wafungwa limejengwa kituoni lenye wafungwa takriban 1000 hasa kutoka Afghanistan waliokamatwa baada ya mashambulio ya kigaidi ya Septemba 11 katika Marekani na vita katika Afghanistan iliyofuata. Marekani ilipeleka hapo watu waliokamatwa Afghanistan na penginepo duniani wanaoshtakiwa kuwa magaidi wa Al-Qaeda na Taliban, lakini ambao hawakuwa bado na kesi mbele ya mahakama. Utaratibu huu ni nje ya sheria za Marekani na haulingani na sheria za kimataifa kuhusu kuwatendea wafungwa vitani. Nchi nyingi duniani zimepinga kuwepo kwa makambi haya na kudai wafungwa watendewe ama kama wafungwa wa vita au kupelekwa mahakamani kama magaidi. Mwanzoni mwa mnamo mwaka 2002, washukiwa mwanzo kabisa wa ugaidi wa kimataifa walipelekwa katika gereza hilo lililojengwa katika kituo cha kijeshi cha Kimarekani cha Guantanamo nchini Cuba. Washukiwa hao walipelekwa kituoni hapo kutokana na amri ya Rais George Bush. Rais George Bush alihisi kwamba Guantanamo, kipande cha ardhi cha eneo la kilomita 120 za mraba, ndipo mahala panapofaa kabisa kuwazuia wale watu ilioona kuwa ni wakorofi kabisa na washuku kuwa ni magaidi sugu. Utawala wa Marekani baada ya mashambulio ya Septemba 11, 2011 iliwaita watu wa aina hiyo kuwa wapiganaji maadui, tofauti na wafungwa walio wahalifu wa kawaida. Msamiati huo ulitumiwa kama njia ya kuepuka kuwataja watu wa aina hiyo kuwa ni wafungwa wa kivita, ama sivyo angekuwa na haki zinazotakiwa wapewe kwa mujibu wa sheria na mikataba ya kimataifa. Hivyo wakaitwa wapiganaji maadui, ndio maana wakapelekwa katika gereza la Guantanamo ili kupata kile wanachostahiki, kibano cha maana. Ilipotimia Januari 20 mnamo mwaka 2002, washukiwa wa kwanza 20 walipelekwa Guantanamo kutokea Afghanistan na Pakistan, ikiashiria namna Marekani ilivyovinjali kuingia katika kile ilichokiita vita dhidi ya ugaidi. Guantanamo ni eneo la kuchekesha hapa duniani, sio mali ya Marekani wala sio ya Cuba, pia ni mali ya nchi zote mbili. Kwa miaka mingi mahala hapa palitumiwa na wanajeshi wa Marekani kutia mafuta na kuzikarabati manuari zao. Mwaka wa 1903 Rais Thomas Estrada Palma wa Cuba alilikodisha eneo hilo lililo karibu na bahari upande wa Marekani, lakini pale Fidel Castro alipoingia madarakani huko Havana mnamo mwaka 1959 mambo yalibadilika. Ijapokuwa Marekani hadi sasa inalipa kodi yake ya dola takriban 4,000 kwa mwaka, lakini watawala wa Cuba hawazipokei fedha hizo, kwani kufanya hivyo kutamaanisha na tambua kukaliwa ardhi yao na Wamarekani, jambo ambalo analipinga kabisa. Kwa wenyewe wanajeshi wa Kimarekani, Guantanamo ni kama pepo, ni kama mji mdogo wa Marekani unaopendeza zaidi. Kuna mkahawa McDonald, sinema zinaonyesha ni filamu za Marekani, Duka kubwa, uwanja wa michezo na shule kwa watoto wa wanajeshi. Tangu jela hilo lilipoanzishwa, wafungwa takribani 780 wamezuiwa. Mjerumani Murat Kurnaz aliwahi kushikiliwa huko kwa miaka 5 na kuhojiwa. Katika kitabu alichokiandika baada ya kuachiwa huru, alisimulia kuhusu kuteswa na kwamba kila alipotaka kusali alidai kwamba zilipandishwa sauti kali za muziki zimsumbue ili asisali. Shirika la kimataifa la Amnesty International linalopigania haki za binadamu lililaumu hali ilivyo katika jela hilo na limetaja jela hilo kuwa ni kashifa kubwa kwa haki za binadamu, huku nyama na ukatili wa hali ya juu ukifanyika humo, watu wakinyanyasiwa na kupigwa vibaya, pengine wengine kupoteza fahamu, kunyimwa chakula. Hii ni HMG na hilo ndilo gereza la Guantanamo kutokea nchini Cuba, lakini likikaliwa kimabavu na Marekani, ambapo Cuba wanasema hawatambui mkataba ambao ulisainiwa kwa miaka 99.